Kazi ni mzuri, lakini nachukia kazi yenye tunafanya na watu wengine wenye nita consult, kama vyenye watu wanakuwaga na kampuni maybe ya kuuza mashamba na ni watu watatu ama wanne ama kampuni yoyote. Wacha nikuambie kitu, mtu mmoja anaweza kuwa mtu mwenyewe unajaribu kumwambia hii naye hasikii, anajua hivi, na huyu mtu ni legit, anajiamini zaidi. Sasa wacha akuwe amesoma kualiko, anaonaga decision zenu na maybe ndizo super, mkiwa decision zenu zikiwa decision za watu za wenye hawafikiriagi. Wacha mshikane na mtu mwingine, yeye ndiye aliinvest pesa mingi kwa kampuni, lakini huyu mtu ni lazy kupindukia. Kama kampuni ingine tulikuwa tumeweka, sasa mimi ndiye kadogo, hao wengine ni wakubwa, wako na masomo mingi mingi, wanaongea kizungu mingi. Wengine nao tunajua walikuwa wanajulikana, hata walikuwa ng'ambo. Wacha nikuambie kitu, wacha mkuje kureason na hao watu. Hao watu mtu mmewekeania na yeye kampuni na ni wa ng'ambo, ana reason kama watu ya UK. Ushawahi kureason na mtu wa UK ukaona ana reason opposite na watu wa Kenya? Hiyo ndio unajua hujui. Mtu anaweza kuwa lazy, atakusumbua ile mbaya sana, sababu anataka aamuke saa 4. Na wewe nilikwambia kama wewe ni businessman lazima ukuwe mtu wa kujituma. Kuamka 5 na kufunga saa 6 ya usiku ukijaribu kubalance mahesabu. Wacha tena huyu mtu akuwe ni accountant ama wakili na mmewekeana naye kampuni. Unajua wakili na accountant ni wale watu wenye wameenda shule wakafundishwa aje, lazima wajibu swali ya what if. Saa zote wanaonaga negative, saa zote wanaonaga risk, and they are not ready to manage that risk or to venture into that risk. Sasa unakuta mtaambiana na wakili, sababu atakuuliza na hapa kesi ikikuja tutajibu aje? Na unajua sisi ni wale watu wa jua kali tunasemaga Mungu atatusaidia huko mbele mbele, sababu tusipovuka hapa hatutakula, ama kesho mambo itaenda kombo. Enda kwa accountant. Accountant hata ndururu moja lazima account for ilienda wapi. Sasa you can imagine mmewekeleania kazi na mtu mwenye ako na background ya accounting. Wacha nikwambie, hiyo kazi hakuna pahali itasonga, sababu hamutaongelelea mamilioni mpaka shilingi 10 zijulikane kwenye zilienda. Sasa hamuoni ile picha kubwa. Na wacha nikwambie kitu, kwa biashara kama unataka kufaulu lazima ukuwe na very many losses zenye you are not counting, ukitafuta ukiangalia ile picha kubwa. Lakini kuko na some career zingine zenye background yake lazima iache kufocus na kule mbele kuna kaa aje, iangalie hizi zenye tumetupa, na umetupa shilingi 10 badala uone picha kubwa kule mbele. Sasa wacha nikuambie kitu, hawa watu unasikiaga wakiitwa corporate minded, my friend, wacha ujaribu kuweka kazi na wao. Huyu mtu hajawahi kufail maishani, alitoka university akaajiriwa na serikali akaenda akipanda na hierarchy. Sasa unajua huyu mtu anajiamini sana ati hawezi make wrong decision. Na ujue decision za corporate will never match decision za jua kali. Sasa mtapitana asubuhi hiyo mambo. Wacha tu we, takufundisha kesho.